Pendekezo la UWT, wabakaji wahasiwe na wanasheria waguna pendekezo hili. Sheria iliyopo sasa ya makosa ya jinai na adhabu zake zinaonekana hazitoshi kukomesha matukio haya ya ubakaji nchini.
Ndio.
Ni maneno ya kwake Subira Mgalu. Lakini kwa upande wa wanasheria hapa tunanukuu kile kilichonukuliwa mbele ya ukurasa wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, yaliyosemwa na Boniface Mwabukusi, huyu rais wa TLS, chama cha wanasheria Tanganyika.
Rais.
Tangu ameingia madarakani yuko busy sana Mwabukusi.
Ndio.
Sana
Mwabukusi yuko kazini kweli
Eh.
yani katika moja na mbili sana, katika moja na mbili sana.
kweli.
Mhm.
Sasa hapa amenukuliwa akisema yeye, hatubadili sheria kwa hasira au mihemko, vinginevyo tutakuja kutaka wanaobaka na wao wabakwe. Sheria lazima izingatie ustaarabu pia. Ni maneno ya kwake Boniface Mwabukusi. Hatubadili sheria kutokana na mihemko au hasira za watu.
Ndio.
UWT wao pendekezo lao kwamba watu wanaokutwa na hatia ya kubaka wao moja kwa moja wahasiwe. Tulishazungumza hapa namna ya kuhasi, si ndio?
Mhm.
Lakini
Hatukuzungumza namna ya kuhasi bwana.
siku moja tulizungumza, unapoteza kumbukumbu wa makamo.
Sio namna ya kuhasi, sio namna ya kuhasi, yani ukihasiwa inakuwaje? Eh.
Aha. Kwa hiyo tukakubaliana inakuwaje?
Wewe unaonaje, wahasiwe au wasihasiwe? Naye amekuwa kama wanasheria.
Anasema Mwabukusi kwamba tusibadili sheria kutokana na mihemko au hasira za watu. Sasa
Sema hili swala likija kwa upande wa wanaume linakuwa gumu sana kukubali kwamba wahasiwe, tofauti na wanawake ambao wao wanaonelea kwa yes.
wanataka moja kwa moja.
Kwa wanaume limekuwa linapokelewa kwa namna tofauti sana kuhusiana na kuhasiwa.
Mimi niungane na rais wa TLS kwamba
TLS Bwana Boniface.
Umeona sasa mambo hayo?
Maneno haya.
sheria hizi tusibadilishe kwa miemko au kwa mitazamo yetu kulingana na kipindi tunachokipitia.
Brother Jungo, unaogopa nini? Unaogopa nini?
Siogopi. Nchi hii ina vitu vingi sana ambavyo vinaenda ndivyo sivyo.
Ndio.
Kwani tusianze kwanza hivi vitu hapo kabla tujafika hapo?
Sasa
Kwani tutung'ang'ania hapo?
Lakini hizi kesi sasa hivi zimekuwa nyingi bwana Jongo.
zimekuwa nyingi sana ni mpaka tunadhani labda sheria zilizopo zinaweza zikawa labda hazina nguvu.
Unajua, na kinachoonekana ni kama wanawake ndo wanaumizwa sana na hili swala. Ndio maana kuna mmoja sikumbuki alikuwa ni nani, lakini kama sikosea alikuwa ni wa UWT pia.
Sana sana. Kabisa.
Alikuwa anazungumza na akasema hao wanaofanya ubakaji. Alizungumza kitu kibaya kidogo, kigumu kidogo, lakini sijui, lakini alikuwa na wewe umesema kwamba mwisho wa siku tutafikia kwamba na wenyewe wabakwe, si ndio?
Ndio, anasema Mwabukusi.
Yeye sasa akawa amesema nao wachukuliwe hatua, wapelekwe huko jela, waende wakawa huko jela. Sasa wakienda wakakutane na wanaume wenzao. Yani umeelewa vizuri eh?
Unaona maneno ya hasira hayo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kama wanawake kinawaumiza sana, na wao wanataka hatua kali zaidi zichukuliwe dhidi ya hawa wabakaji, lakini likiletwa kwa wanaume na ikitolewa hii kitu ambayo inaonekana ndo itakuwa mwarobaini wa ubakaji kwa hawa wabakaji, wanaume wao kwao wanaona hii ni kali sana kwa mwanaume.
Kabisa. Noma kabisa.
Na